Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Samba pande za Nyamatare, Musoma baba, wasukulie maji moto kuna.
Wakina mama wa Kibuyi oye! Mheshimiwa Nyihita oye! Tena ndero ndero ndero, si ndio? Ndero ndero. Tede tede.
Katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunajua Mama Samia kama mzazi amefanya kazi kubwa sana kwenye upande wa afya, upande wa elimu. Tunaona matokeo maeneo mengi. Hiki mlichokifanya leo ni kuunga juhudi za serikali. Ninawapongezeni sana, na msirudi nyuma, tuendelee hivyo hivyo. Maendeleo yataletwa na sisi wenyewe. Naomba katika malezi ya kuwalea watoto wetu tuwalee kwenye misingi iliyo bora, na misingi iliyo bora, moja ni kumpa elimu, pili ni kumfundisha namna ya kuishi mazingira yanayomzunguka. Kwa hiyo nilipopata taarifa kwamba wale wakulima wenzangu, wale wavuvi wenzangu wamejitoa kwa dhati katika kuhakikisha mwamko wa elimu na kuboresha elimu kwa watoto wetu, wametengeneza madawati yanaenda kukabidhiwa, nami nikasema niwe miongoni mwao wa kuwapongeza hao wazazi waliofanya jambo kubwa na muhimu. Ndugu zangu, msije mkagawanywa kwa maneno ya wale wasiopenda maendeleo, mkawa makundi makundi, mkashindwa kuungana kuzifanya shughuli za maendeleo. Shughuli za maendeleo zinahitaji tuungane, tuwe kitu kimoja. As a team tutafanikiwa. Tukifanya kazi kwa mshikamano tutafikia malengo, lakini kama tukigawanyika na kutengana hatuwezi kuyafikia malengo. Madawati haya hajatengeneza mtu mmoja, mmetengeneza madawati 100 kwa sababu mmeungana mkawa kitu kimoja. Lakini katika jambo hili ninawafananisha na namna ambavyo wale wazee wa zamani na mitume na manabii wa huko nyuma. Nyie mna upendo wa dhati na jamii hii ya Ruhu, mjipigie makofi. Kibuyi.